Wow, hii sehemu ni nzuri. Ulipajuaje hapa? Acha basi mambo yako Fiona, mbona panajulikana hapa? Kwani hujawahi kuja hapa? Akia nane walai, sijawahi kuja hapa. Ni pazuri. Umepapenda? Sana yani, ni pazuri. Enjoy mama. Asante. Ehe, niambie sasa. Nikwambie nini sasa? Jibu langu Fiona, ila sitaki nikuharakishe sana. Kama upo tayari ni sawa, mi nitakusubiria tu. Na mi pia nakupenda. We vipi, mbona unanifata? Nini shida? Nilikuwa naomba ruhusa niende kwa mama leo. Hamna kwenda kokote. Lakini Victor, kwani siende kumsalimia mama? Nahitaji kwenda kuongea naye. Wewe umeshaolewa, ni mke wangu, umeniomba ruhusa, nimekataa. Hakuna kwenda. Yaani umeolewa tu juzi, unataka kuanza kwenda kwenu. Wewe mwanamke vipi wewe? Victor, hujui naenda kuongea nini na mama lakini ndani. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, jana nimekusubiri sana. Ulichelewa kurudi eh? Ndiyo mama, nilichelewa kidogo. Nilitoka out na rafiki yangu. Rafiki ama mpenzi? Maana niliwaona wakati unaingia. Mwanangu, umeshapata tena mtu? Ah, mama jamani, maswali yako lakini. Mi mama, nikiwa na mtu nitakwambia. Kwa sasa niache. Nipo sana yani. Haya, ehe, niambie, umeshaongea na mtoto? Maria, jana niliongea na matroni wake, yupo sawa. Sio Maria, ni Lisa. Ka mama jamani, Lisa tena? Mi sijaongea naye, ila atakuwa mzima. Chuo anaenda kweli? Mama, nikwambie tu ukweli, pale hamna dalili za chuo. Nilijaribu kumfuata Victor kama ulivyoniambia. Alichonijibu sasa, niache familia yake, yeye ndo ana maamuzi na familia yake. Lisa ni mke wake. Mi nilikwambia mama, shauri yako. Yaani ule kijana sio. Oh. Haya. Labda mimi sio mama yenu niliwazaa na kuwalea mpaka mlipofikia hapa, baada ya baba yenu kuwaacha bado wadogo. Yaani nitamfuata kijana na ataniambia ni kwa nini binti yangu aendi chuo. Kama aliweza kuweka ahadi mwenyewe, lazima mtoto wangu aende chuo. Tena inabidi tuongozane, niende huko huko. Ma, punguza jazba basi. Lisa ni mke wa mtu, unalisahau hilo. Alafu kwenda kazini uwezi. Sitaki kabisa ugomvi pale. Kama unataka nenda kwake kamsubirie. Akija umuulize maswali. Sawa, nitaenda huko leo. Akitoka tu kazini nipigie simu niambie. Nitachukua bajaji hapo nje mpaka kwake. Unanijua mimi, sitaki upuuzi. Sawa mama. Lili, sio sasa bwana. Baadaye jamani. Ndo kwanza nimefika. Fiona, usinifanyie hivyo mwenzio. Nahitaji tu umbea kidogo. Jana ilikuwaje mwenzangu? Tufanye kazi kwanza bwana. Lili nini lakini? Kazi hazifanyiki. Niambie, bwana Mwarabu vipi? Maana ndo hivyo tena. Kwanza leo usimwite bwana Mwarabu. Anaitwa Kelvin. Kwa hiyo kuanzia leo naomba uniite Mrs. Kelvin.
Penzi lipo lele lele shoga yangu. Jamani, kaka kaniweza. Kanipeleka sehemu hiyo. We, kaka yuko romantic bwana. We. Rafiki yangu, nenda basi kaendelee kwanza na kazi maana we wauwe kina Victor Peter wote tupa kule. Mrs. Kelvin. Hongera shoga yangu, uso unaongea. Haya mwaya, ngoja nikuache, kilichonileta ndo hicho. Haya, baadaye basi. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, jana nimekusubiri sana. Ulichelewa kurudi eh? Ndiyo mama, nilichelewa kidogo. Nilitoka out na rafiki yangu. Rafiki ama mpenzi? Maana niliwaona wakati unaingia. Mwanangu, umeshapata tena mtu? Ah, mama jamani, maswali yako lakini. Mi mama nikiwa na mtu nitakwambia. Kwa sasa niache. Nipo sana yani. Haya, niambie, umeshaongea na mtoto? Maria au? Jana niliongea na matroni wake, yupo sawa. Sio Maria, ni Lisa. Ka mama jamani. Lisa tena. Mimi sijaongea naye, ila atakuwa mzima. Chuo anaenda kweli? Mama, nikwambie tu ukweli. Pale hamna dalili za chuo. Nilijaribu kumfuata Victor kama ulivyoniambia. Alichonijibu sasa, niache familia yake, yeye ndo ana maamuzi na familia yake. Lisa ni mke wake. Mimi nilikwambia mama, shauri yako. Yaani ule kijana sio. Oh. Haya. Labda mimi sio mama yenu niliwazaa na kuwalea mpaka mlipofikia hapa, baada ya baba yenu kuwaacha bado wadogo. Yaani, nitamfuata kijana na ataniambia ni kwa nini binti yangu aendi chuo. Kama aliweza kuweka ahadi mwenyewe, lazima mtoto wangu aende chuo. Tena inabidi tuongozane, niende huko huko. Ma, punguza jazba basi. Lisa ni mke wa mtu, unalisahau hilo. Alafu kwenda kazini uwezi. Sitaki kabisa ugomvi pale. Kama unataka nenda kwake kamsubirie. Akija muulize maswali. Sawa. Nitaenda huko leo. Akitoka tu kazini nipigie simu niambie. Nitachukua bajaji hapo nje mpaka kwake. Unanijua mimi. Sitaki upuuzi. Sawa mama. Wewe unawaza nini? Ina maana usikia hata naingia ukaja kumpokea mume wako au? Ah, pole na kazi mume wangu. Hicho kiburi chako Lisa, ndoa itakushinda hii. Oho. Dada yuko wapi? Yuko chumbani kwake. Wewe, sisi tunatoka. Hakikisha milango nafunga. Mnatoka? Kivipi yani? Yaani sijaelewa. Mnaelekea wapi? Alafu nani abaki nyumbani? Mbona mnaniacha? Kama ni out na mimi nataka kutoka. Sikia wewe msichana. Haya ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo hayakuhusu. Natoka mimi na kakaangu. Njoo ufunge mlango. Mungu wangu. Lisa mimi. Nimejichanganya namna hii kweli? He, hata siamini kama ni Victor. Nitamwambia nani mimi? Aibu yangu utaiweka wapi? Huyu mwanaume mbona kanibadilikia hivyo? Mungu wangu. Ma, jamani, mbona umekuja leo tena? Karibu. Kwani kukutembelea nimefanya makosa mwanangu? Hamna mama, mi nakujua. Inaonekana una wasiwasi na mimi. Mi nipo sawa mama.
Yaani kila kitu kipo sawa kabisa. Mwanangu, haupo sawa. Kwa nini? Mi niko sawa mama, nina furaha, niko sawa. Nafurahia ndoa yangu, hamna shida. Usinidanganye. Wakati naingia hapa nilikuona kama unalia. Inaonekana hauna raha wewe. Alafu mwanangu, naota ndoto mbaya sana kuhusu wewe. Naota unadumbukizwa kwenye shimo refu sana. Na kuona hauko sawa kabisa. Ehe, huyo mume wako yuko wapi? Maana nataka niongee naye kwanza, ndo amenileta hapa. Mama jamani, mambo ya ndoto tena. Mi nipo sawa. Yaani mama hujachaga tu mambo yako. Haya, huyo mkweo hayupo, ametoka na dada yake, wameenda kwenye kikao cha familia ya huko. Kwa hiyo nipo peke yangu. He? Kwani usingeenda nao sasa? Aya, tuachane na hayo. Chuo unaenda lini? Au mume wako hana uwezo wa kukulipia ada, nitalipa mimi. Maisha bila elimu mwanangu sio maisha. Wewe haujaolewa kuwa mama wa nyumbani tu, una ndoto zako. Utazitimizaje? Mama jamani, nani kasema kwamba Victor hawezi kulipa ada? Anaweza sana mama. Na unajua kabisa Victor anafanya kazi nzuri, ni mhasibu pale hospitalini. Kwa hiyo anaweza kabisa kunilipia ada na ameshasema atanilipia. Sema tu mimi mwanao mama. Nimeamua nipumzike tu mwaka, nitaanza kwenda mwakani mama. Ili kidogo niwe karibu na mume wangu. Si unajua ndo yenyewe changa mama. Chuo kipo tu, nitaenda. Ondoa mawazo mamangu. Haya, hayo ni maamuzi yako, lakini sikushauri kabisa. Ungemaliza mwanangu kusoma kwanza. Mama, nitaenda mwakani, usio na wasiwasi. Haya, mimi natoka tena, naondoka zangu. Sawa mama, msalimie dada Fiona, mwambie amenisusa. Au kashapata naye mchumba. Mtajijua wenyewe, mtu na dada yako amuongei. Unataka mimi nikusemee au yeye nimsemee? Ah, tafutaneni bwana, nyinyi ni ndugu. Mimi naondoka zangu. Ila natamani sana kuongea na Victor. Sijui nitampataje. Mama, kuhusu swala la mume wangu niachie mimi. Kama ni masuala ya chuo, mimi ndo nimekataa kwenda chuo. Kwa hiyo hata usiumie kichwa. Umesikia mamangu? Chini nikusindikize.